Naam, karibu sana kwenye sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara zaidi ambayo ningependa tuweze kuangazia. Kuna vitu ambavyo at times we take them so lightly, but ni vitu ambavyo vinaweza vikaharibu sana. Naam, vitu kama vipi? Unaweza fanyia mtu kimzaha, umwandikie SMS kimzaha, mfanye biashara ufanye vitu kimzaha, na baadaye ukagundua kwamba kumbe ulivunja ndoa yenyewe. Naam, sijui kama ilikuwa ni kimzaha ama ilikuwa ni kweli. Kuna kisa kimoja kilitokea pale Githurai Kimbo, ambapo mwanaume mmoja alienda kununua mavazi fulani. Akinunua mavazi yake, amenunua kinyasa yake na kadhalika, mavazi ya ndani yake. Kwa hiyo basi akanunua tu vizuri, akapiga bei na akanunua na akaambiwa acha nikupakie, na akapakiwa. La ajabu ni kwamba huyu mwanaume akiwekewa kwa begi lake, amenunua vitu zake, akiwekewa kwa zile paper bag zile za siku hizi, akawekewa pale, akafungiwa vizuri, ya akachomoka akaenda nyumbani. Kufika kwa nyumba akagundua kwamba yule aliyekuwa akimuuzia, badala ya kumpatia zile nguo ambazo alikuwa amenunua zile za kiume, alimfungia nguo za kike. Naam, jamaa alipofika pale nyumbani akasema, ai, sweetie, akaambia mke wake, nimenunua mavazi yangu hapo, uta soak alafu utanifulia alafu bla bla hivyo hivyo, maana zilikuwa za mtumba. Naye pia kwenda kufungua, dada akapata nguo ni nguo za kike. Anamuuliza, kwani mume wangu, kwani hizi nguo ulikuwa unanunulia nani? Kwa hivyo wakaanza kuvurugana hapo, wanavurugana kisa na maana. Anamuuliza, haya mavazi, hizi nguo ni za nani? Kwani ulikuwa na mwanadada mwingine? Kwani anaanza kumuuliza mpaka mwanamume anashindwa nini? Na kweli ukiangalia mavazi yote yako pale si ya kiume, ni ya kike. Anamwambia, kwani mlikuwa na mwingine alafu mmejipata kibahati mbaya mme-exchange, wewe umejipata umebeba zake naye amebeba zako. Na huyu mwanamume anajua kweli si kwamba alifanya hivyo, lakini mkewe utasema nini ndio mke wako akuamini pahala kama hapo? Kwa hivyo yule mwenye alikuwa anauza, sijui kama ni kimakusudi ama ni by mistake. Na kama ni by mistake, yani atachukuaje tu nguo zote ambazo basi ni za kike anaweka pale kwa huyu anampatia mwanamume aende nazo? Alikuwa na nia fulani? Sijui. Na ukimuuliza, je, mwenye alikuwa anauza wanajuana? Anasema hawajuani. Kwa hivyo mbona akafanya hivyo? Ni swala ambalo kidogo jibu nimekosa. Kama basi alifanya kimakusudi, vibaya sana. Kwa sababu nusura ndoa hii iharibike kwa sababu tu ya hilo. Hata akiwa wewe, hata akiwa wewe. Anyway, ndio Vijimambo, ni tabia chwara kufanya wakati mwingine kimzaha mzaha ambao unaweza ukaharibu ndoa yenyewe. Please, kama ni mzaha achana nao. Anyway, ni Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, alafu baada ya pale click notification bell hapa kando, then ukiambiwa sign in, baada ya click subscribe ukiambiwa sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, alafu copy the link and share, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Na weka comment yako hapa chini. Je, wadhani mzaha ama ilikuwa jamaa alikuwa na nia fulani? Sijui. Haya, semeza nami. Haya basi, naona muda unami mpendwa msikilizaji kuendelea zaidi, lakini nashukuru sana kuzidi kusemezana nawe kwa wote ambao basi wamekuwa pamoja nami pale. Naona kuna wengi wanazidi kurusha maoni yao pale vile mambo yalivyokuwa katika TBT na kuambia miaka zile za pale nyuma. Nikigusia tu jumbe za kumalizia malizia hapa kwenye mtandao wa Facebook. Ann Musyoka, asante kwa kupata, amesema anazidi kupata pale vizuri. Na mcheki pale David Kiare pia anasema yuko pale, MC Moisha Mwanza pia yuko pale, na vile vile pia kuna huyu ambaye anaitwa Edward Makasa anasema tu pamoja. Sarah Kamba Queen anasema Victor nakumbuka nikiwa primary school nilikuwa naenda shule bila viatu, lakini kwa sasa Mungu amenibariki nikicompare.